Kwa siku ile ambapo tulipokaa pale tukasema kuna baadhi ya changamoto za kwanza tuanze kuzisolve. Miongoni mwa changamoto ambazo zilizozungumzwa ilikuwa ni viwanja vya mipira ambao tunachezea ile ligi haviko katika mazingira mazuri ya kuchezea, lakini na ukosefu wa vifaa mbalimbali ikiwemo na mipira. Sisi kama waheshimiwa madiwani kwa siku ile tukabeba majukumu mawili kwa moja. Jukumu kubwa ambalo tulilobeba tukasema tutasaidia kuvitia nyavu viwanja vyote vya mpira ambavyo vinachezewa ligi hii ya wilaya Kati. Kwa hiyo tumetafuta nyavu pea 7. Lakini pia tukasikia kuna changamoto ya mipira. Kwa kushirikiana na DSO tukaongea na mbunge na mwakilishi wa jimbo la Uzini. Naye mbunge na mwakilishi wa jimbo la Uzini wakatusaidia mipira 10 ambayo hiyo tayari washakabidhiwa viongozi wa ZFA, miwili ndio ipo hapa, tutakabidhi kwa niaba hiyo 10.
Lakini lengo langu hasa nitaka niseme ni kwamba huu msimu wa ligi unakwenda ukingoni, unakwenda mwisho. Inshallah hapa kuanzia baada ya sikukuu hapo ya mfungo tatu huko mwezi wa 8 ligi mpya nataka kuanza. Nataka nitoe rai ni kwamba twendeni kwenye hizi timu zenyewe chini tukazisaidieni. Kwa mfano, amesema pale msemaji msaidizi, yeye amekwambia pia moja tu ya jezi. Ukimuuliza unatoka katika wadi gani, atakwambia mimi wadi yangu mfano ya Tunguu. Nikisema diwani wa Tunguu yupo, nitaambua yupo. Sasa twendeni hizi katika wadi zetu tuangalie, je, mimi katika wadi yangu kuna timu ngapi ambazo zinashiriki ligi ya wilaya ya Kati, au hata ambazo zinashiriki ligi ya mkoa wa Kusini Unguja, au hata ambazo zinashiriki kanda na Premier. Twendeni kule tukazisaidieni vifaa ili wanapo.
Ni changamoto zilizokuweko katika wilaya yetu hii ya Kati ni vyama vya mpira vimekosa miundombinu, ni kama tuseme nyenzo, tukisema mipira, vilabu inakuwa wakati wa kuanza ligi havina mipira, vifaa vya ufanyaji wa mazoezi kama koni, diski, bibzi, inakuwa ule ufanisi zaidi inakosekana. Na chengine zaidi, tunaomba hata unapofika wakati wa kusajili, basi visaidiwe angalau ile ada ya kulipia pale ZFA.
Lakini katika ada hapa, nafikiri katika ada punguzo mara hii katibu atakuja kueleza vizuri, lakini naamini kwamba katika ada kulikuwa na punguzo kubwa mno, na hakuna chama chochote cha mpira cha wilaya kilichopunguza zaidi ya chama chetu cha mpira wilaya ya Kati, tofauti na wenzetu mjini, kaskazini, kusini, wao ilikuwa ada yao iko kubwa kuliko sisi. Hapa kwenye ada niwaambie tu vilabu kwamba hii ada inatusaidia sisi kuendesha baadhi ya vitu, kwa sababu sisi.
Na sisi pia tunaliona hilo kwa sababu kuna timu zinakuwa zinajitahidi na zinafika mpaka kwenye ile nusu final. Sijui mimi si mchezaji wa mpira wa miguu, lakini ndio hivyo nusu final. Kwa maana hiyo inakuwa zile timu zinatoka kule chini zilikoanza, zinatoka na changamoto, yani wanapambana kweli kweli mtu afike pale ambapo alikuwa akakusudia, lakini hakufika, jitihada zake zimeishia kati. Basi zile juhudi zake ambazo alizianzisha tangu mwanzo, basi angalau na yule kidogo apewe moyo, zile zawadi zisiwe za timu mbili, angalau tuanze hapa kwenye timu nne hapa. Katika hizi timu nne hizi angalau na wale kidogo wazawadiwe, japo tofauti na kile ambao watazawadiwa wale walioingia final, yani wa timu mbili zile, lakini na hawa kidogo wapewe moyo ili wapate hamasa na wajue jinsi gani wanaweza kujiandaa kwa ajili ya awamu